Kama mnavyojionea hapa, baada ya Rotimi kumvalisha pete Vanessa, ameposti hivi na kusema "I'm so happy, thank God." Vile vile anasema kwamba hii kitu ilishaandikwa kwa sababu wote wawili waliweza kujua kwamba wamepatana, yani watakuja kuwa kitu kimoja. Na kama mnavyokumbuka hapa hii post, Vanessa aliojiwa na akawa amesema kwamba ndani ya siku 2 tu, ilimchukua siku 2 kujua kwamba Rotimi atakuwa mume wake. Anyway, kama mnavyojionea hapa, hizi ni picha za tukio ambalo lilikuwa likiendelea wakati wa kuvalishana pete. Kama mnavyoona hapa wenyewe, wanaonekana ni wenye furaha baada ya kuvalishana pete. Kama mnavyoziona hizi picha zinajielezea zenyewe, na hii inaonyesha kabisa mwanaume au mkaka anapompata mwanamke mwenye sifa na akaona kabisa kwamba huyu anamfaa, mara nyingi huwa hawana muda wa kupoteza. Ukiona mkaka anakaa na binti miaka nenda miaka rudi, huyu naye anakuwa na mambo yake, kwa sababu haimchukui muda mrefu mwanaume hata mwanamke pia kujua kwamba huyu ni mume au huyu atakuwa mke wangu. Wengi hawapotezi muda. Kwa hiyo usije ukawa unakaa na mwanamke ambaye ana kila sifa, unacheza cheza hapo pembeni, akitokea jamaa ambaye anakuangalia anaona huyu anapoteza fursa hapa, ngoja ateleze kidogo, mimi niingie pale kati. Kama unavyojua tena, kama unavyoona hapa, who knows us, labda sasa hivi Jux huko alipo labda ana masikitiko au labda hakuna anayejua, lakini kama labda alimpenda kweli Vanessa, anaweza akawa anajutia baada ya kuona kwamba huyu mkaka amekuja faster faster akafanya mambo. Anyway, hapa Rotimi ameweza kuelezea kwamba ana akimaanisha kwamba Vanessa amesema ndio, akawa amemwambia wewe Vanessa, kwangu wewe ni kila kitu, wewe ni malaika, amini malaika wangu. Akanasema kwamba mwaka 2015 aliomba kwamba mwanamke wangu ambaye atakuja kuwa mke wangu popote pale alipo, alikuwa anamwombea kwamba hawe katika wakati mzuri, akiwa na furaha, akiwa ana enjoy maisha, yani anajienjoy popote pale alipo na aendelee kupokea baraka za Mungu. Anyway, vinginevyo hapa akawa ameelezea jinsi ambavyo yani ameweza kumwelezea jinsi ambavyo anampenda na amemwambia kwamba kumlipa Mungu kwa ambacho amemtendea, atamlipa Mungu kwa kumpenda zaidi Vanessa na kumpa kila anachokihitaji na ambacho anakistahili. Akayomwambia kwa Kiswahili na kupenda. Unaona hapo? Kaisha kwa penzini, sasa hivi anajifunza na Kiswahili. Vanessa pia naye hapa ameelezea kwamba jibu ni ndio, nimesema ndio. Akasema kwamba mwaka mmoja na nusu uliopita dunia ilinicheka niliposema kwamba niligundua ndani ya siku 2 tu kuwa Rotimi ni mume wangu, kwamba atakuwa mume wangu. Anyway, hapa akaelezea jinsi ambavyo ilivyokuwa, jinsi ambavyo alikuwa amepitia mambo mengi, kakata tamaa, imefikia sehemu anaona kama mambo labda hayaeleweki, labda inaweza ikawa pia katika mahusiano yake yale ya nyuma na Jux, labda alikuwa anaona mahusiano alikuwa hayaeleweki, mahusiano alikuwa hayana labda mwelekeo, labda alikuwa haoni future, au Jux labda alikuwa bado aonesha dalili kwamba yuko tayari kuchukua majukumu, kumwoa labda Vanessa au kumchumbia au kufanya nini. Labda kuna vitu labda Vanessa ambavyo aliviona, lakini anaelezea kwamba Mungu amemkutanisha na Rotimi ambaye amekuja kwa kuwa kama mkombozi, na jinsi ambavyo ameweza kumuonesha mapenzi nini. Yaani kaelezea vitu vingi hapa ambavyo unaweza ukasoma hapa mwenyewe ukajionea. Kwa hiyo anachosema hapa, anamshukuru Mungu kwa kila kitu nini, na anampenda Rotimi nini. Yaani kila mtu hapa kaelezea kwa upande wake. Lakini kama unavyoona hapa ndo kama hivi dada yetu Mtanzania kapata mchumba sasa hivi. Sasa hivi ni rasmi, ni mchumba wa Rotimi. Kwa kama unavyojua baada ya uchumba huwa ni ndoa. Kwa hiyo wale ambao mnapiga makelele mnasema Vanessa arudi, jamani itabidi mumzoee, kwa sababu sasa hivi akishaolewa ndo kabisa sasa hivi atabidi abaki huko huko Marekani, kwa sababu aweza akaolewa mwanaume anaishi Marekani, yeye arudi kuishi Tanzania, labda kama atakuwa anakuja tu kusalimia basi, lakini sasa hivi anaenda kuwa mke Wa mtu. Na kama mnavyojua mwanamke akishaolewa anaacha familia anaenda upande wa mume alipo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo binti so far huyu kaka ameonyesha kampenda Vanessa na wamependana na hajataka kupoteza muda. Wameamua wauanze mwaka mpya ambao tunakaribia kuingia katika new chapter wakiwa wachumba, si tena wapenzi tu, bali ni wachumba, ambayo kimila hii ni kama ndoa tu, kwa sababu kimila mtu anapokuchumbia huwa tayari ni kama ni ndoa tayari. Sema ndo baadaye tumekuja tukayafanya mambo, unafanya sijui harusi, sijui sherehe, sijui vitu gani, lakini mara nyingi ikishafanyika kama hivi, sema hii hapa haijawa rasmi sana, kwa sababu inabidi Rotimi akutane na wazazi wa Vanessa. Unajua tena kimila Kiafrika, akutane na wazazi wa Vanessa wayaongee, wayajenge, au labda wameshafanya hivyo, labda wakiwa mbali wameweza kuongea. Anyway, subscribe Precious TV kwa mastori zaidi ya town. Vile vile kama wewe ni mtu ambaye ungependa kufanyiwa interview na channel hii, wasiliana nasi. Unaweza ukawa ni msanii tayari mkubwa au ni msanii mdogo ambaye unachipukia au vyovyote vile, kama unahitaji interview, wasiliana nasi ili tuweze kupanga na kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukakufanyia interview na tukaileta hapa. Tafadhali endelea kusupport channel hii kwa kulike, comment, share, subscribe. Bye bye.